Akizungumza na wafanyabiashara hao, Dendego ametoa pole kwa wahanga wote wa janga hilo la moto, huku akiunda timu ambayo itahusika kufanya tathmini ya hasara iliyojitokeza katika maduka hayo kwa muda wa siku 7.
Kwa hiyo sasa hivi moto kwa kiasi kikubwa umeshadhibitiwa, lakini mnaweza mkaona ni kiasi gani ndugu zetu wamepata hasara kubwa sana katika maeneo yao ya kufanyia biashara. Tumeshaunda timu inakuja kuanza kazi sasa hivi kwa ajili ya tathmini, kupita kila mtu eneo lake na kujua kiasi gani amepata hasara iliyotokana na moto huu.
Afisa biashara wa manispaa ya Singida ambaye pia ni meneja wa soko hilo, Jackline William, amesema zaidi ya maduka 15 yameungua na moto, huku baadhi ya wafanyabiashara wakizungumzia athari ambazo wamezipata kupitia moto huo.
Tumepoteza asilimia kubwa ya mali za watu, lakini hatujapata changamoto yoyote ya kiafya kwa binadamu. Na kuhusiana na chanzo cha moto hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu bado hakijajulikana. Pale ambapo taarifa zitakuwa kamili tutazitoa.
Huu moto tumejulishwa ulianza kuwaka kwenye muda wa saa 4 ndio tulipata taarifa ya moto. Tukaja kwenye tukio, lakini moto ulishakuwa mkubwa kiasi ambayo magari ya zimamoto
ililemewa kwa kweli. Gari zetu hapa ni ndogo. Nilikuwa tunaomba kama kunakuwa na uwezekano mji ukishakuwa mkubwa tuwe na magari makubwa ya zimamoto ambayo yangeweza kusaidia. Na tunashukuru mfanyabiashara wa Mount Meru alitoa gari yake kuweza kusaidia zimamoto katika hii shughuli. Lakini vitu vingi vimeteketea na baadhi ya maduka watu wameokoa. Sehemu nyingine ndio hivyo.
Friji vyote vimeteketea na dokumenti zote. Kwa hiyo hapa nilipo yani sina chochote ninachotegemea. Ndio, na pia tumeathirika kiafya. Mimi nimeamka tu asubuhi nimeamkia hospitali kwa sababu kifua kimeumia sana, na baadhi ya vijana ule moshi uliwaathiri, wengine wakazimia. Lakini basi tunamshukuru Mungu, waliojeruhiwa ni wachache tu, walichomwa chomwa na vimisumari hapo, lakini tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Tokea hapa mkoani Singida, mimi ni Robert Onesmo na hii ni Clouds TV.